Zoezi la kukabidhiwa jezi kwa Academy za Namtumbo ni ahadi ambayo ilitolewa na mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mbinga ndugu Hamadi Mwalimu, na hii leo amekabidhi jezi hizo rasmi,
Mwenyekiti mwenzangu siku ya ufungaji wa zoezi la fainali ya Faru Cup alitoa ombi, kama nakumbuka, kwamba Namtumbo kwanza niwapongeze, nafikiri ni kituo cha kwanza kuanzishwa cha academy katika wilaya yetu ya Namtumbo. Kwa hiyo kwenye hilo niwapongeze wale ambao walikuwa na hilo wazo la kuanzisha hiyo academy. Lakini nikasema kwa kuwa mwenyekiti mwenzangu alitoa kama ombi, najua hiki kituo ndo kinaanza, na hilo ombi mimi nililisikia. Japo lile ombi yeye alilipeleka kwa mwenyekiti wa chama cha soka wa mkoa, lakini nikasema hapana, mengine kama kuna uwezekano wa kumsaidia mwenyekiti wa mkoa basi tumsaidie. Kwa hiyo alitoa wazo, alitoa ombi la vifaa vya michezo. Na mimi nikaona niwiwe kwa sababu ni jambo zuri, jambo la vijana wanatafuta, kila mtu ana njia yake ya kutafuta katika maisha, wengine michezo, wengine wanaajiriwa na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu ni jambo zuri, niwasaidie seti mbili kwa kuanzia. Kwa hiyo tutatoa seti mbili za jezi kwa akademi hii ya Namtumbo, na nitaikabidhi kwa walimu ambao moja kwa moja wao walikuwa na hilo wazo.
na tuko hapa na Academy ya Namtumbo ambao wamenufaika na ahadi hii kutoka kwa ndugu Hamadi Mwalimu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Mbinga. Tutazungumza nao kuweza kujua kwa upande wao wamepokeaje jezi hizi, lakini namna ambavyo wanajipanga sasa kuhakikisha mpira unakuwa.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Shabani Ngwaya Ali, ni coaches wa Namtumbo Sports Academy. Sisi kwetu tumepokea kwa moyo mzuri, tumefurahi kwa sababu ni miongoni mwa mapungufu ya vifaa ambavyo tulikuwa navyo ni hizi jezi. Maana kwa sasa kwa hii kuanzia tulikuwa na sare tu moja ya kituo. Kwa sasa hivi tumezipata hizi, maanake tayari tuna jezi mbili kwa ajili ya wale watoto chini ya miaka 15, lakini pia tayari hizi tutazitenga ziwe za kwa ajili ya wale chini ya miaka 17 chini ya miaka 20. Kwa hiyo kwetu sisi tumezipokea vizuri na tuseme tunashukuru sana. Nadhani hali iko vizuri kwa sababu siku zile tumetangaza pale trial, lakini tulikuja kushangaa tumepata watoto zaidi ya 150 huko. Lakini kwa sababu hii ya uchache wa vifaa ilibidi tuchague watoto 75 tu ndio ambao tupo nao. Kwa hiyo naamini wakijitokeza watu wengine wengi kwa ajili ya kutudhamini vifaa namna hii, basi nadhani tutarudisha wale watoto watakuwa wengi zaidi.
Tuko na mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Namtumbo na Difa ndugu Zuberi Kosa ambaye tutazungumza naye kwa upande wake, pengine wao kama chama cha soka msaada huu wa jezi wameupokeaje?
Asante sana. Naitwa Zuberi Hamidu Kosa, mwenyekiti wa chama cha mpira miguu wilaya Namtumbo. Jezi ambazo zimetolewa kwa ajili ya akademi yetu ni jezi ambazo kwa kweli lazima nikiri ni msaada mkubwa kwa timu yetu, lakini kama chama cha mpira miguu wilaya tumepokea kwa heshima kubwa sana, kwa sababu zinaenda kutusaidia kuongeza chachu ya vijana kupenda mpira, lakini hata ile namna ya walimu kuwapa urahisi katika kuwasaidia watoto kwa maana ya ufundishaji na mambo mengine, lakini hata wazazi pia kwa sababu wameshuhudia na wao wataenda kuwa watu wepesi katika kutusaidia kuendeleza mpira wa miguu katika wilaya yetu.
Pengine hali ya kukuza soka la vijana kwenye wilaya yako ikoje mpaka hivi sasa?
Nikiri kwamba hali ya kukuza mpira kwa vijana kwa wilaya Namtumbo haikuwa nzuri, lakini kwa namna ambavyo tumeanza, na niwapongeze hawa vijana Pato Ngonyani pamoja na Shabani Ngwai kwa wazo lao ambalo pia mimi walinishirikisha na mimi niliwaambia nitaunga mkono katika kuliendesha hili. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa namna ambavyo wameanza, lakini kabla hapo kwa kweli hatukuwa vizuri. Kwa kweli hilo nikiri kabisa.
Ipi mikakati ya chama cha soka kuhakikisha kwamba mnazipa support hizi academy ambazo zinaanzishwa?
Mikakati yetu iko vizuri tu kwa sababu kama academy ambazo ziko chini ya chama chetu cha mpira wa miguu ni jukumu letu kuvilea, lakini jukumu letu kuwasaidia. Hivyo nimetafakari na naendelea kupanga namna ambavyo nitawasaidia. Nitaongea na wadau mbalimbali kama viongozi wa serikali ngazi ya wilaya, lakini na taasisi zingine ambazo zinaweza zikawasaidia vijana, na wamekuwa wakifanya hivyo katika vitu vingine. Kwa hiyo hawana sababu ya kushindwa kutusaidia kwenye ile eneo la kuendeleza mpira kwa vijana wetu.
Na tupo na wachezaji ambao ni wanufaika wa msaada huu kutoka kwa Bwana Hamadi Mwalimu ambaye amefadhili Academy ya Namtumbo. Tuko na ndugu yetu hapa ambaye atajitambulisha. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fidhi Faraji Ali, ni mmoja mchezaji kati ya Academy Namtumbo.
Pengine mmepewa jezi leo, furaha yako ikoje mara baada ya kupewa vifaa hivi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulitamani kuwa na wadhamini wengi zaidi ya huyu, maana tulikuwa tuna vifaa na tunafurahi kwa ahadi alizoziahidi juu yetu.
Pengine ukiondoa jezi, ni kitu gani kingine ambacho mnatamani mpewe ili muweze kuwa vizuri zaidi katika mazoezi yenu?
Ni viatu. Yaani viatu ni natamani aweke kipaumbele sana kwa sisi wachezaji.